Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wydad Casablanca wamecheza mechi sita.
Ndio.
Katika mechi sita wamecheza na timu tofauti tofauti katika kundi lao. Hapo unaongelea Kabylie, unaongelea Petro Atletico, unaongelea AS Vita Club.
Zote ni timu nzuri.
Zote ni timu nzuri na zote ambazo ukikaa kwenye group unasema yote anaweza kaenda.
Yeah.
Lakini Wydad wameruhusu goli moja tu. Goli moja tu katika mechi sita walizocheza. Halafu wao wamefunga goli 7.
Hapo wamefunga mangapi? Okay.
Sawa eh? Wakati Simba amefunga goli 10, ameruhusu goli 7. Kwa hiyo Simba ana quality, ndio maana akafika pale. Aangalie ma strengths yake, ubora wake uko wapi, azidishe autumie, na kikubwa zaidi angalie weakness yake iko wapi, aweze kuitumia vizuri. Tulisema hapa mechi dhidi ya Raja Casablanca inaweza ikawa ndio benchmark ya wao kwenda kujiangalia wanaweza vipi kupambana na hao, kwa sababu huyo Raja mwenyewe naye yupo katika robo finali na alikuwa naye group moja.
Ni kipimo tosha hicho. Ndio.
Kwa hiyo ameona testi ya timu za aina ile, na Raja na Wydad tunajua wote Morocco kule wanafanya vizuri, walikuwa na dabi.
Jana walikuwa na dabi ile. Imeisha 2-2.
Wydad pia wametoa wachezaji watatu ambao wameshiriki World Cup unajua, na wamefika mpaka nusu finali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo imejipanga vizuri, lakini sio kama haifungiki, inafungika. Na ndio maana Wydad si bingwa mfululizo, si mara 5 mara 6, alichukua naye alipigwa, alikuwa anatoka hivyo, wakajipanga mpaka akachukua. Kwa hiyo Simba anaweza kujitafuta, inawezekana kwa wamejipata mwaka huu.
Wamejipata sio?
Inawezekana kwa wamejipata kwa sababu ukiangalia watu wanaona kama mbona hii Simba hii haina Miquissone, haina nani, sio kama ile, lakini inawezekana Simba hiyo kwa wamejipata. Lakini tahadhari yao kubwa ni kwamba mechi yao ni ngumu. Ujinga wa hizi mechi unaweza ukaenda kichwa kichwa ukapasuka na ukapasuka goli nyingi.
Ndio, shida kwenda kichwa kichwa.
Kwa hiyo lazima uwe na heshima na adabu na strategy ambayo itakufanya yes, na mechi ambayo itaamua kila kitu ni mechi ya hapa nyumbani kwa Mkapa, kwa sababu ndio eneo ambalo Simba anajimwambafai, ndio eneo ambalo limempa sifa nyingi zaidi Afrika, pointi nyingi kabisa.
Ya kabisa. Kwa Mkapa.
Hata ukiangalia kwenye rank ile nafasi ya 8 ameipata kwa sababu ya kwa Mkapa. Matokeo ya Simba away mara nyingi yanakuaga si mazuri sana.
Yeah.
Yes.
Charles Abel. Nimeigusia hii taarifa, sikutaka tupoe sana, nina maana yangu hivi kwa mahesabu hivi kwa haraka haraka hivi, mechi hii ili matumaini ya Simba yawe imara zaidi, idadi ya bao ngapi hivi kimahesabu kwa Mkapa kwanza?
Simba wawe bora. Simba wawe bora tu ndani ya uwanja.
Simba wawe bora tu, sio kwamba uwe na idadi ya mabao mengi.
Of course. Mabao mengi hakuna kipimo cha mabao mengi mkai. Labda wewe nikikuuliza kwa mfano ungependelea Simba afunge mabao mangapi nikukumbushe kitu.
Ashinde Simba.
Yaani kwa mfano kuanzia goli ngapi afu nitakukumbusha kitu.
Simba ili matumaini yawe mazuri hapa anzie na 4. 4, 4 bile, 4 bila.
Anzia na 4. Mufulira Wanderers alicheza na Simba hapa akashinda 4 kwenda kwao akafungwa 5-0.
Sasa je, huyo unamlinganisha na Wydad?
Ah no, nina maana yangu.
Yaani lazima tuzungumzie uhalisia.
Na okay.
Yaani kwa nini
Tuzungumzie uhalisia.
Ukija kwenye uhalisia, Wydad anaweza akaruhusu goli 4.
Inawezekana kwa Mkapa. Kwa Mkapa inawezekana.
Inawezekana kwa Mkapa.
Wydad hawezi kupata 4 Morocco?
Anaweza kupata.
Hawezi kupata 5.
Anaweza kupata.
Wydad hawezi kupata 4 kwa Mkapa.
Inawezekana akapata.
Mkai ndio maana mimi
Ndio maana mimi kwanza nimeizungumzia Simba kwamba matumaini ili wawe salama bao 4 hivi.
Mkai mimi of course mimi
Lakini yetu washinda 2 hapa.
Mkai no Mkai yani kwenye mpira Mkai swala sio idadi.
Ah, we bana wewe. Sio idadi ya mabao si.
Swala ni unaweza vipi kulinda ushindi wako. Kwa hiyo unaweza hata kushinda goli 4 na bado mtu akaenda nyumbani akapindua.
Okay.
Na leo kuna sehemu moja tulikuwa na mjadala nadhani hata Anuari aliuona.
Ndio.
Yaani mpira wa miguu umekuwa na matokeo ya kustaajabisha na kila mechi inakuwa na mipango yake na kuna fakta nyingi sana zinazosababisha matokeo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo unaweza ukashinda 4 mtu akapindua matokeo, lakini unaweza ukashinda 1 mtu akashindwa kupindua matokeo. Na hiyo tushaye kuliona mara nyingi. Kwa hiyo mimi ndio maana jambo ambalo mimi naamini Simba wanatakiwa wawe bora katika mechi mbili dhidi ya Wydad Casablanca. Inawezekana wakapata wakatoka hata sare hapa Dar es Salaam, kama wako vizuri wakapata ushindi tu nani Morocco.
Tulishuhudia kwa mfano wapi watani wao wa jadi Yanga wamecheza na klabu Africain hapa Dar es Salaam, matokeo yalikuwa sare na kila mmoja aliamini Yanga ametolewa, lakini nini kilikuja kutokea katika mchezo wa marudiano kule Tunisia? Maana yake Yanga amepata ushindi. Kwa hiyo mimi naamini no, ni hatua za ukatili kwa sababu
Ila hizi hatua nazo ni hatua za ukatili hizi. Maana kuna klabu zikifika hatua hizi za robo fainali huwa wao hawataki masiala, ukiingia kichwa kichwa na kumaliza Chazi Abel.
hapana, katika mpira kila mtu hataki masiara. Yaani na kama ndio ingekuwa hivyo basi sisi timu zingekuwa hazitolewagi. Na tunafahamu zimetokeaga upsets nyingi sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Mfano hao wa Simba waliwahi kushinda goli moja tu hapo dhidi ya Zamalek mwaka 2003. Zamalek akiwa bingwa mtetezi wa mashindano. Na Zamalek Simba kaenda kuitoa kule kule Cairo, Misri. Kwa hiyo mimi ndio maana naamini zaidi.
Kwa hiyo unaishi kwenye records, uangalie ubora wa kikosi. Maanake lazima uishi kwenye usasa zaidi.
No, Mkai sasa wewe ndo hutaki sasa hutaki kuamini kile ambacho mimi nakisema.
Records ndio mimi nakuamini Chazi.
Hoja yangu nilokuambia, nimekupa mfano kwamba swala sio idadi, swala ni Simba kuwa bora.
Ndio.
Unapokuwa bora maana yake unaweza ukapata hata kidogo na ukaweza kukilinda.
Na una imani na Simba hii?
Lakini kama uko bora unaweza ukapata kikubwa na ukashindwa kukilinda.
Chazi, una imani na hii Simba kwa namna ambavyo umewatazama safari yao mpaka hapa walipofika?
Anakwenda kucheza na Wydad.
Mbona nyingi Chazi?
No. Swali lako nataka maana yake nihusanishe matokeo ya nyuma na mchezo unaokuja wa Wydad.
Ndio.
Mwisho wa siku yale matokeo yanabakia kwenye makaratasi. Simba dakika 180 za kucheza na Wydad ambazo anatakiwa ajiandae kucheza na Wydad.
Ndio.
Sio ajiandae kucheza na historia iliyopita. Anatakiwa ajiandae kucheza na WYDAD CASABLANCA. Wana ubora gani WYDAD CASABLANCA? Wana maeneo gani yana udhaifu? Wana maeneo gani wana uimara? Na sisi tuna maeneo gani yenye udhaifu, maeneo gani yenye uimara, na tufanye tuingie na mpango gani ili kuweza kuwadhibiti WYDAD CASABLANCA. Kwa hiyo ukisema kwamba tuangalie matokeo ya nyuma kwenye makaratasi WYDAD CASABLANCA, of course hamna mtu ambaye anaipa nafasi, yani asilimia kubwa kila mtu anaipa nafasi kubwa WYDAD CASABLANCA kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Simba hawezi kucheza na Wydad au kama akiwa vizuri ndani, of course, yani na kama akiwa vizuri haimaanishi kwamba ni Simba eti kwamba automatically ametolewa.
Utacheza naye kwa sababu tayari ushapangwa naye.
Ana dakika 180 ambazo kama akijipanga vizuri na akajigundua madhaifu yake yako wapi na akafanyia kazi na akayagundua ubora wake uko wapi na pia kwa mpinzani ikawa ni hivyo, anawezekana akafanya vizuri.
Naam.
Kumkai.
Unajua changamoto kubwa ya timu za Tanzania, mimi niko naangalia historia ni wanacheza vipi mechi za timu za nyumbani. Yaani hii ndio imekuwa changamoto kubwa sana ya timu za Tanzania.
Yaani sio nyumbani, nyumbani hatuna tatizo.
Katika historia mara tano tofauti ambazo Yanga alipata ushindi kwenye mechi za mtoano. Yaani Yanga ana mara tano tofauti alipata ushindi mzuri nyumbani, akaenda ugenini akapoteza. Simba mara 12 tofauti alipata ushindi mzuri nyumbani, akaenda ugenini akashindwa kulinda ushindi akatolewa. Kwa hiyo swala ni unaweza vipi kulinda ushindi wako na unakuwa vipi na ubora wa kuweza kupata kwanza huo ushindi, lakini pia unapokwenda ugenini kupata ushindi. Kwa mfano tumetazama mchezo wa Simba na Raja Casablanca juzi. Wengi walitegemea Simba angepoteza kwa idadi kubwa mabao, lakini angalia approach ya Simba katika mchezo ule waliweza ku maintain, kupambana na ubora wa Raja Casablanca. Makosa binafsi ya mtu ndio yakaja kuhukumu mchezo. Kwa hiyo ina maana kama Simba wachezaji wake wangejitahidi kulinda, yani kuwa na nidhamu ya mchezo na kutofanya makosa ambayo mimi nasema ni makosa mepesi, pengine mechi ilikuwa inamalizika kwa sare. Kwa hiyo.